Wanigeria wazikosoa tuzo za Grammy mwaka 2024 baada ya Burna Boy na Davido kukosa tuzo za Grammy Awards zilizofanyika jijini Los Angeles, Marekani. Mashabiki wa muziki kutokea Nigeria wameendelea kulalamika kuwalalamikia waandaaji wa tuzo hizo kuwa zilikuwa na ufisadi. Hatua hii imekuja baada ya msanii Burna Boy kukosa tuzo kwenye vipengele vinne alivyokuwa ameteuliwa kuwania, huku naye Davido akikosa tuzo licha ya kuwania tuzo hizo kwenye vipengele vitatu. Kutokana na wasanii hao wakali kukosa tuzo hiyo, maelfu ya Nigeria wameanza kuripoti akaunti Grammys kwenye mtandao wa Instagram ili akaunti hiyo waweze kujua kinachoendelea. Hayo ni mambo ambayo yametokea kwenye tuzo za Grammy. Katika hizo tuzo za Grammy ambazo wasanii wa Nigeria ndio ambao walikuwa nominated sana, huku wakiwa nominated pamoja na msanii Tyla kutokea Afrika Kusini. Mashabiki wa Nigeria wameweza kuzikosoa tuzo hizo kwamba zimejaa ufisadi, kutokana na kwamba tuzo hizo zimekuwa zikilalamikiwa kwamba ni tuzo ambazo zimekaa kiubaguzi baguzi, huwa hazitaki wa Afrika wachukue tuzo hizo. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa bara la Afrika nao hawakuwa mbali sana kwamba wa Nigeria ni wabinafsi, lakini wanapenda sana ubaguzi, hawataki msanii mwingine kutoka taifa nje na Nigeria aweze kuchukua tuzo hizo au aweze kufanikiwa kimziki. Hivyo wengi kuwakosoa kwamba Nigeria wanasema hivyo kwa sababu tuzo hiyo imeweza kwenda kwa Tyla kutokea Afrika Kusini, kitendo hicho ambacho mashabiki wengi wa Nigeria hawakupenda. Kwa nini achukue mtu kutoka Afrika Kusini? Wao walichotegemea kwenye tuzo hizo za Grammy ni kwamba aweze achukue Davido au Burna Boy kutokana na kuwania kwa vipengele vingi zaidi tofauti na wasanii wengine kutokea hapa Afrika. Hayo ni mataifa machache ambayo yalikuwa yanawakilishi kwenye tuzo za Grammy.